Kaka, unataka mwambie nini huyu dada? Siku hizi nyie vijana mkoje? Mkiona mwanamke kavaa nguo fupi mnapagawa. Haya, umemsimamisha. Unataka nini hapa?
Kaka,
Koma. Mimi natakiwa niongee. Kaka, nakuuliza, umemsimamisha. Unataka nini kwa huyu dada?
Dada, huyu nani yako?
Mimi naitwa Konki, AKK Teacher Konki. Mimi nakokoa wewe. Sasa hivi hawa mabinti wanatembea na magonjwa madogo madogo kama fangasi, UTI, magonjwa mengine sijui yanaitwaje, wanatembea nayo. Kaka, kama anajipenda ondoka.
Hivi we mtoto umetumwa?
Mimi sijatumwa, labda wewe ndio umetumwa. Hayo mapaja yanatakiwa aonekane kitandani na sio barabarani kuwatamanisha watu.
Haya,
Mke wangu, unamwaga chakula?
Hiki chakula anakula binadamu?
Huu ni mlonge, unatumia kama mboga za majani, na hizi ni bamia, unaweza kutumia kama kiungo. Hii ni nyanya na hii ni karanga, pilipili na kitunguu. Unamwaga chini, mke wangu.
Ama kweli mwanaume unanilisha tabia, unanilisha miti shamba, yaani ya porini kabisa hii.
Mke wangu, haya sio majani, hii ni mboga. Kwa lugha nyingine ni mboga ya mlenda. Ni nzuri sana kwa maisha ya mwanadamu. Yaani huu mlenda unasababisha viungo vinakuwa laini. Kama kulikuwa na sehemu huna maji katika mwili wako, maji yanaongezeka. Ndio maana nikakuletea upike tupate kula, mke wangu. Sio majani au sio miti kama unavyoidhania.
Kama ni mboga kale mwenyewe.
Ni ngumu kukubali hii hali kuwa itapita, mwenzangu haujali, unaona shwari kwako kila kitu hakika.
Kaka, umenisimamisha. Ongea shida zako haraka haraka. Unaenda? Una shilingi ngapi?
Unaona, anataka kuuzia. Na yeye unanunua nini hapa? Wewe unauza nini?
Hayakuhusu.
Kaka, nchi inakutegemea. Ukiwa mwanamke malaya, ujiandae kulea watoto wasiokuwa kwako. Picha, kila kitu inaonyesha mwanamke huyu hakufai.
Dogo umesomeka, mwenyewe sifagilii pigo kama hizi hapa.
Nishakuelewa. Hebu acha kudanganya watu, ondoka huko. Ondoka.
Hii linaondoka. Njoo niambie shida zako. Alafu we mtoto, habari za kunifuatilia fuatilia mimi sitaki. Sijawa mtoto wako, sawa?
Dada, kila siku nakwambia utakuja kufa na kilo moja.
Nife na robo, nife na selusi, wewe hayakuhusu. Endelea kunifuatilia fuatilia nyuma kama kimvuli. Ipo siku, si unaniona mimi mweusi, utaniona mweupe.
Dunia sasa hivi, walimu tusipokuwa makini, mtakuja kutembea na chupi sokoni au barabarani.
Ni ngumu kukubali hii hali kuwa itapita, mwenzangu haujali, unaona shwari kwako kila kitu hakika.
Huyu mzazi aliozaa mtoto huyu si kama kazaa laana tu, bora mimba yake ingeharibika, maana linasumbua watu. Da, ashanikosesha kodi ya nyumba huyu.
Kazi yako nimefanya. Vipi? Pesa yako umepata?
Bora hata nisingekupa kazi. Nilichoambulia ni matusi na dharau za yule mdada. Sijawahi kuona mwanamke mwenye dharau kama yule, mwanamke ibilisi, mwanamke msanifu yule. Nafika namwambia habari za pesa, anaanza kuniambia sijui mume wangu akirudi nitamshirikisha, sijui nitakufuata ofisini. Kipindi anakopa, shoga yangu, unaweza ukajua bomba tajiri. Yaani najuta kwa nini nimemkopesha pesa yangu yule mwanamke.
Jamani, yule dada mkavu.
Cha ajabu sasa, Nimemtishia mpaka kuchukua vitu vya ndani, lakini hashtuki.
Mi nimefika pale namuuliza, yeye si ndo Feteti? Ndo mimi. Nakwambia, anaongea utafikiri kama adaiwi vile.
Ila hapa nilipo ninawaza.
Aya, nipe uabui sasa. Mpango gani? Kumchukulia mume au?
Walaka, sina hata shida ya kuchukua mume wa mtu. Mimi mume wa mtu anisaidie nini? Mimi naona ningeenda kumzalisha barabarani au sokoni. Naamini hapo pesa yangu nitaipata. Maana nikiishia kuongea hivi kwa mdomo, pesa yangu itaenda na maji.
Ah, hiyo haitoshi bwana. Yule tumchukulie mume. Hi?
Huyo mume utalala naye wewe? Mume mwenyewe hawezi hata kumtunza mke wake. Yeye mwenyewe pale anategemea kulisha. Aya, wewe umchukue ndani, mkuku mkuku mweke ndani. Si mzigo huo?
Siku hizi habari ya mjini mume wa mtu, yule da yake mchukulie mume wake, alafu utaona. Hiyo hela atakupa yeye mwenyewe.
Sasa nini tujipe shida?
Shoga yangu, mambo yasiwe mengi. Kama huwezi kumchukua yule mwanaume, nipe mimi hiyo nafasi nikalikava kwa ajili yako.
Ukimchukua huyo mume, pesa utailipa wewe?
Si tunakuwa tunajilipa hapo. Sasa mambo ya pesa amekujaje kujaje?
Yaani pesa yangu mle, alafu na mume umchukue. Hapana, nitakufikiria.
Wewe si umesema uwezi, basi niache niende mimi naweza haya mambo.
Asia, punguza tamaa. Utakuja kunyonya macho mchana kweupe. Mba unao kichwani.
Wewe uwezi. Nakwambia nikusaidie utaki. Sasa hivi uko na jambo lako usinishirikishe.
Asia, usifikie huko. We kama unamtaka mume wake, mchukue, ila pesa yangu nirudishie. Mimi sijakuwa na maana hiyo.
Okay. Kwa hiyo unataka mimi nimnunue kisa na tamaa nyingi, si ndio?
Dunia, dunia, yeah. Hii ndo dunia, dunia, oh.
Hapa kidogo akili yangu imekaa sawa. Pesa kidogo, burudani masaa 24.
Hii ndo dunia, yeah. Dunia, hii ndo dunia tena. Ni ngumu kukubali hii hali kuwa itapita, mwenzangu haujali.
Nini wewe unaniangalia sana vipi? Mimi mamako au kuna jipya hapa? Sema umeona jipya hapa? Unaniangalia mimi sio video.
Dada, hii ndio starehe uliochagua hapa duniani?
Zungumzia vingine, lakini sio starehe yangu.
Unaua akili, unafurahisha mdomo. Kweli dadangu, kipi cha muhimu kati ya mdomo na akili?
Hizo ndo kodi zilizokuleta hapa. Oya, nitakupiga kichulachula hapa mpaka unakofika. Achanganya, nitakupiga mtofa hapa. Tembea huko. Sasa mbaki unaniangalia angalia hapo ueleweki, tembea. Oya.
Hiyo pesa ulionunua bangi, kwa nini usingenunua matunda? Yaani machungwa, maparachichi, nanasi, papai, ndizi.
Hii we mshamba ni kwanza, mimi sijaandikwa na dokta sijui nini maparachichi, machungwa sijui nini. Mi yangu bangi. Yaani ukitaka unifurahishe mimi nipe bangi. Sio unaletea machungwa sijui nini zesheni hizo. Afu dogo tembea. Nasema tembea, usije ukaniletea mbu hapa. Takupiga mtofa bichwa wewe. Eti machungwa, matikiti, sijui mapapai, maembe, hivyo nakula wagonjwa. Kodi kama sisi tunakula mimea, wewe unaleta machungwa sijui nini.
Dada, kuwa na heshima, matunda ni muhimu kwa afya yako. Dada, leo napumua, kesho usipopumua utakuwa mgeni wa nani hapa duniani? Au utajua kilichosababisha usipumue ni nini? Dada, acha bangi.
Ila kweli ujue umeeleweka, atembea.
Sawa dada, naondoka. Ila Mungu na polisi hawapendi uvutaji wa bangi.
Tembea, nitakupiga mtofa. Ila dogo kama kaongea kweli hivi. Isi papai moja ya matunda aliyozungumza.
Au nianze nalo? Ila kweli hii pumzi ninayopumua muuni mimi imetoka wapi kama sio kwa Mungu? Oya Mungu, nisamee mimi nimeokoka. Kwa nianze na hili papai kwanza. Ila nisamee, sijui kama nitaacha. Pesa kidogo, burudani masaa 24. Mungu anisaidie muuni mimi.
Ndoa yangu imegeuka shupiri, yeah. Oh, yeah. Ndoa yangu imegeuka shupiri. Ndoa yangu imegeuka shupiri, yeah. Walofunga ndoa wote, if you wanna enjoy mapenzi. Wenye ndoa wote, if you wanna enjoy mapenzi. Nikwambie wangu mie, una mke ndani, mwenzako hakupenda napenda jirani. Alright. Una mke ndani, mwenzako hakupenda napenda salari. Vikoba tena, yeah. Vikoba anapenda salari. Dunia, dunia, yeah. Ni ngumu kukubali hii hali kuwa itapita, mwenzangu haujali, unaona shwari kwako kila kitu hakika, na ila ningependa ujue mwenzako mazoea yanitesa sana, furaha ya moyo wangu ni wewe, hukunipenda kweli ulinidanganya.
Usiniguse.
Please mke wangu, haya mambo yanazungumzika. Rudisha vitu ndani mke wangu.
Sogea huko bwana we. Kwetu sijaua. Naondoka nyumbani kwetu. Mwanaume kila siku 2000 mezani na kula mimi. Kweli hiyo ni haki? Niache niende nyumbani kwetu. Sijaua.
Shikamoo blaza. Shikamoo mama.
Mke wangu, tujaribu kuzungumza haya mambo, yanazungumzika please. Rudisha vitu ndani. Hii ni mali yetu, tumeitafuta pamoja.
Mali yako nisione unaweka kucha kwenye vyombo vyangu, maana hujachangia hata shilingi 10. Naomba weke vitu vyangu chini.
Hapana, hapana mke wangu. Sikia. Haya mambo yanazungumzika lakini tusifikie huku.
Themanini wapenzi.
Tusikilizane mke wangu. Tusikilizane.
Wewe baba wewe.
Unaondokaje?
Ni ngumu kukubali hii hali kuwa itapita, mwenzangu haujali, unaona shwari kwako kila kitu hakika. Ni ngumu kukubali hii hali kuwa itapita, mwenzangu haujali, unaona shwari kwako kila kitu hakika, na ila ningependa ujue mwenzako mazoea yanitesa sana, furaha ya moyo wangu ni wewe, hukunipenda kweli ulinidanganya. Nataka kupende vipi, kupende vipi, kwa marafiki ukanichiti, kwa visoma tashtiti ulikosa lipi wewe? Kumbe mapenzi usaliti, hata ukimpenda vipi, kweli kisichoridhi.